Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika channel ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa nashare neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali. Kama wewe ni mgeni na bado hujasubscribe, please subscribe, share, like and comment, na Mungu akubariki. Na leo namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuendelea kushare neno la Mungu na wewe kutoka katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 20. Mara ya mwisho tuliangalia mistari minne ya kwanza na leo tunaendelea mstari wa 5, na hapo tunamuona mfalme wa Yehoshafati baada ya kupata habari ya kwamba kuna watu wameinuka juu yake, akaenda kutafuta uso wa Bwana. Na neno la Mungu linatuambia alipoenda kutafuta uso wa Bwana, akaenda hekaluni mwa Bwana kwenda kutafuta uso wa Bwana. Akiwa huko nyumbani mwa Bwana akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa, na mikononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yote kusimama kinyume chako. Si wewe e Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii? Kwa ufupi, alichokuwa nakifanya Yehoshafati kwanza ni kumtukuza Mungu kwamba ni mkubwa kuliko wote miungu yote, na yeye ndio anayetawala. Kwa kwanza lazima msifu Mungu, uende kwa Mungu hivi hivi tu bila sifa, kwa sababu Mungu anakaa katika sifa. Pili, alikoenda akaenda kumkumbusha Mungu matendo ya Mungu ambayo amekwisha yafanya kabla. Na hata wewe mpendwa, unajua Mungu ameshawahi kukufanyia nini kabla. Mara nyingine tunaenda mbele za Mungu, tunamkumbusha Mungu ahadi zote zilizoko kwenye Biblia au mambo Mungu aliyoyafanya kwa Daudi, kwa Ibrahimu. Tunasahau Mungu ametufanyia nini sisi. Kwa nini usimkumbushe Mungu kwamba Mungu, miaka 5 iliyopita uliniokoa na ajali, Mungu uliniponya na tauni, Mungu ulinifanyia hivi. Ndicho alichokuwa nakifanya huyu mfalme nani? Mfalme Yehoshafati, kumkumbusha Mungu matendo ambayo ameyafanya kupitia baba zao na ahadi ambazo Mungu aliziweka baadaye, kwa sababu Mungu aliwaambia kwamba unakumbuka ule mstari ambao unasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza. Anamkumbusha Mungu kwamba ulituambia kwamba pakitokea chochote tukija hapa katika nyumba yako tukakuomba utatuokoa. Sasa hebu angalia hawa Waamoni, mbona wanatulipia mabaya? Akaambia, e Mungu, je, hutawahukumu hawa maadui zetu ambao wameinuka kijuu yetu? Yuda wote, yani watu wote katika Yuda wakainuka pamoja na wadogo na wake na watoto wote kwa pamoja, wakaenda wakamwabudu Mungu. Kwa hiyo hapa tunaweza tukajifunza nini? Mimi na wewe tunapokuwa katika mahali ambapo watu au vitu vimeinuka juu yetu, matatizo yameinuka juu yetu, tunapoenda mbele kwa Mungu, kwanza tumsifu, tumtukuze, tumkumbushe ahadi za Mungu kuhusu hilo tatizo. Mungu anasema nini kuhusu hiyo? Ni lazima tujue, tumkumbushe, tumuombe na tumuulize Mungu. Je, Mungu ataliacha hilo tatizo kweli lituangamize na sisi ni watoto wake aliyetununua kwa damu ya thamani? Mungu wetu sio mdhalimu. Mungu akubariki, usisahau kusubscribe, share na kulike.